Na tunataka tuunde serikali pamoja. Muko tayari? Huyu kiongozi na jamii ya Wakamba mumetumika vibaya hapo mbeleni. Mwaka unakuja 2027 ndio ya kurudisha heshima ya jamii ya Wakamba. Si itakuwa sawa sawa? Na nyinyi muko na jukumu ya kuunga huyu kiongozi wenu mkono, na tumekuja kumuombea ruhusa, muachilie yeye, tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Mtampatia ruhusa? Mtamshikilia nyumbani chini ya chama ya Wiper? Unajua kiongozi atakuwa na nguvu kama ako na askari ya kutosha, na kiongozi atafaulu pale mbele huko juu kama ako na askari ya chama yake. Kwa hivyo hapa Makueni ni lazima msaidie huyu kiongozi, mpatie wajumbe, maseneta, magavana, ma MCA kwa chama chake cha Wiper. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Na mimi niseme asanti kwa huyu Engineer Nzambia, ni rafiki yangu sana. Huyu mheshimiwa wa Kilome huyu. Huyu engineer mfupi huyu, huyu ni hatari huko bunge. Mtamshikilia kwa sababu ni mtu ambaye ako na msimamo na ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge iliyopita. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema nyinyi Wakamba na sisi watu ya pale mlimani, we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Makazini wakiongea iko makosa? Tukiungana iko makosa? Tukitafuta serikali pamoja iko makosa? Sisi tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu makazini hatukuwa tunaongea. Sasa tumejuana na kusema makazini wakae pamoja. Mko tayari? Tushikane, tufukuze Kasongo? Tufukuze yeye? Unajua sasa ametumana hapa Ukambani. Anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu ako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuje amsomee. Ni madharau, si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake, kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Wacha nichanue nyinyi, nichanue nyinyi, nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, tukampangia, si anabeba pesa na magunia.